Jamani, habari za saizi?
Safi. Shikamoo.
Marhaba. Tumeitana hapa ni kwa ajili ya kukumbushana tu kwa kikao kifupi, na ni kwa sababu ya kukumbushana tu misingi na misimamo ambayo ametuachia marehemu mzee. Bila shaka wote mnakumbuka kwamba mzee wetu sisi alikuwa anatupenda sana. Alikuwa anatujali wote na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anambagua. Basi kwa kikao hiki nilikuwa naomba tuendelee kupendana, tuendelee kujaliana, kuthaminiana, na hata ikitokea kwamba kuna mtu yeyote ana tatizo kati yetu, basi tatizo hilo lionekane kuwa ni tatizo la familia na sio tatizo la mtu mmoja. Sijui kama mnanielewa, si ndio?
Ndio.
Basi kabla sijaendelea, labda nitoe nafasi kama kuna mtu ana lolote.
Brother, mimi na jambo kidogo. Kwa mimi father alipofariki ni kweli ameacha pesa nyingi sana. Kwa hiyo hiyo pesa mimi nilikuwa nahitaji itolewe kwa sababu mimi na shida zangu na inabidi nirekebishe kupitia ile pesa. Kwa hiyo ilikuwa na kama hiyo.
Sawa. Kuna mwingine?
Mimi hapa blaza. Mimi upande wangu siko pamoja na analoliongea blaza Ayubu, kwa sababu marehemu mzee ametoa kiasi cha pesa, kila mtoto amemkabidhi. Lakini anachonishangaza blaza Ayubu, anataka kile kiasi ambacho kilichokuwepo benki kinachotaka kutusaidia sisi wanafamilia, anataka tukichukue kile tugawane, kila mtu afanye matumizi yake. Kwa hilo mimi sipo pamoja naye.
Sawa. Sasa labda niwaambie kitu kimoja. Marehemu mzee aliishi na sisi na akaniacha mimi kama kiongozi wa familia hii. Lakini kwenye masuala ya usimamizi wa fedha kuniachia mimi. Na hiyo aliacha kwa Samia. Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea hilo isipokuwa kwa sababu mwenyewe Samia yupo hapa, anaweza kutuambia kama inafaa kufanya hivi ambavyo Ayubu anafikiria au la. Samia, naomba tuambie.
Jamani, mimi pesa siwezi kuzitoa. Alafu zile pesa zimeachwa kwa ajili ya kutusaidia sisi wenyewe. Alafu isitoshe, kuna huyu hapo anasoma, inabidi tumsomeshe kupitia zile pesa. Siwezi mimi kutoa pesa nikakupa wewe. Hata siku moja siwezi nikatoa kabisa. Wewe hizo pesa za nini?
Wewe Samia, mimi kitambo tu nilikuwa najua kwamba wewe mchawi wangu. Kwa hiyo mimi nahitaji pesa yangu.
Mimi sio mchawi wako, ninakuelekeza.
Mimi nahitaji pesa yangu, nishakwambia.
Yaani hapa pesa upati.
Sihitaji pesa yenu, nahitaji pesa ya kwangu.
Siwezi kukupa pesa.
Toleeni munipe.
Siwezi kutoa pesa.
Nahitaji pesa yangu. Pesa yangu nahitaji.
Sikupi pesa mjinga wewe. Ni mpumbavu kabisa.
Sihitaji pesa yenu, nitoleeni ya kwangu.
Siwezi kutoa pesa.
Munipe.
Sikupi pesa kwa wewe mjinga wewe.
Ya kwenu bakisheni, lakini ya kwangu toeni munipe, munikabidhi, nina shida nayo, nishaongea.
Mpumbavu.
Nahitaji pesa yangu, nahitaji pesa yangu, nishaongea.
Sikupi nakupa wewe. Sikupi.
Nahitaji pesa yangu.
Siwezi kutoa.
Jamani, mimi naomba mniwe radhi, nitakumtuliza mume wangu.
Mnamuona huyu? Huyu ni mjinga sana. Sasa nawaomba tuwe makini sana na huyu.
Hata siku moja siwezi nikatoa kabisa. Wewe hizo pesa za nini?
Wewe Samia, mimi kitambo tu nilikuwa najua kwamba wewe mchawi wangu.
Mimi sio mchawi wako, ninakuelekeza.
Kwa hiyo mimi nahitaji pesa yangu. Mimi nahitaji pesa yangu, nishakwambia.
Yaani hapa pesa upati.
Sihitaji pesa yenu, nahitaji pesa ya kwangu.
Siwezi kukupa pesa.
Toleeni munipe.
Siwezi kutoa pesa.
Nahitaji pesa yangu, pesa yangu nahitaji.
Sikupi pesa mjinga wewe. Ni mpumbavu kabisa.
Sihitaji pesa yenu, nitoleeni ya kwangu munipe.
Siwezi kutoa pesa. Sitoi pesa kwa nini kukupa wewe mjinga wewe.
Ya kwenu bakisheni, lakini ya kwangu toeni munipe, munikabidhi, nina shida nayo, nishaongea.
Mpumbavu.
Nahitaji pesa yangu, nahitaji pesa yangu, nishaongea.
Sikusaidii nakupa wewe. Sikupi.
Nahitaji pesa yangu.
Siwezi kutoa.
Hivi mume wangu. Kwani unakuwa hivyo lakini? Yeye unajua sikuelewi kabisa nayo mambo yako unayoyafanya. Wewe unadai hela, mara ya kwanza kama hela ulipewa, hamna uchofanyia. Sasa hivi ukipewa utafanyia nini? Hivi unajua mimi unaniweka kwenye hali gani? Unafikiria mimi wako atanifikiria mimi kama mimi wewe ndo nakushawishi ukadai hizo hela. Sasa mimi nachokuomba mume wangu, achana nayo mama. Kama hela kama labda kuna msingi unataka ukafanyie mimi zile hela zokanipa, uzokaziona hazifai. Mimi nimefanyia nilichofanyia. Kwa hiyo kama kuna kitu unataka ukafanyie, niambie mimi nikupe. Ila kule usije ukaenda kutia fujo mume wangu na kuomba. Tafadhali. Unanitia mimi ubaya. Kwa hiyo nachokuomba mume wangu uachane na hizo mali. Tafadhali usiende kudai hizo hela na kuomba.
Kumbe mwanamke mshenzi. Mbaya kabisa. Kwa nini ninachoongea mimi wewe hutaki unisikiliza?
Mume wangu, sio kama sitaki kusikiliza. Kusema kweli tu kwa hilo mimi kusindikizwi navyo kabisa. Na kusema kweli yani tunakoendea huko mimi yani nitachoka. Unajua nitachoka. Hata kama ndio mume wangu. Kwa sababu mimi ndo unanitia kwenye ubaya. Yani wewe sio kama ndo utaonekana mbaya, mimi ndo nitaonekana mbaya. Kwa nachokuomba mume wangu achana na hizo mali. Sipo pamoja nalo kabisa na ninakupinga.
Kumbe mwanamke mshenzi. Yaani nilipopigwa mimi kule kama mtoto wewe unafurahia. Mshenzi. Mbavu.
Hivi shemeji, tatizo nini? Mbona unapiga mkeo?
Ndugu yako mshenzi.
Amekufanya nini?
Mshenzi nakwambia.
Hivi tabia yako ulifanya kule katika kikao kuna mtu ampendezeka naye?
Lile nyoa linawahusu, linanihusu mimi.
Aliwahusu tena nakwambia tabia ulifanya sio nzuri. Hivi unanifunza nini katika hii nyumba? Unanifunza nini mimi?
Mimi sio lazima nikufunze hata kufunza mumeo.
Sasa shemeji nikwambie. Kwa tabia yako uliyofanya kule katika kikao kuna mtu ampendezeka naye?
Kwa hiyo mimi nilipopigwa nyinyi mnafurahi maana yake. Sasa iwe nzuri iwe mbaya, mimi ndo nimefanya na nitaendelea kufanya mpaka nipate changu.
Kwa hiyo kama mpango chako ndo mpige mkeo.
Kumbe wewe ni mshenzi.
Tabia uliyofanya sio nzuri, kila mtu imemchukia tabia uliyofanya sio nzuri, nikwambie.
Sasa wewe mwanamke na wewe mshenzi. Wewe kama umemweka hapa blaza, wewe sio mimi.
Sio mshenzi ila nakwambia, mimi sio mshenzi ila nakwambia ukweli.
Nitakunyoosha.
Ninyooshe.
Wewe mwanamke wewe.
Jaribu ninyoshe hata mimi.
Mbavu. Mbavu kabisa. Achana na mimi.
Nyamaza. Nyamaza kidogo kidogo. Sawa?
Mimi nitachoka dada.
Usichoke, hebu tuwavumilie tu wanaume. Umesikia? Basi nyamaza. Mimi bila kufuta mambo ya Mungu. Wangekuumiza kweli bila kufuta mambo. Nyamaza basi. Basi.
Dada naangalia movie. Naangalia movie hapa.
Naangalia angalia na shemeji yako mpaka sasa hivi hajafika.
Ah. Basi mimi natoka mara moja naenda kule kwa mkwe. Nitarudi muda si mrefu. Bado.
Baadaye.
Ah, wewe endelea kumsubiri huyo mume wako watu naongeza.
Unataka kwenda hospitali? Basi kesho inabidi tupeleke hospitali. Nitakufunga kamba ukae ndani. Simama kwanza, simama, inuka kwanza. Inuka kwanza, mbona ndugu yako ametulia tu hapa.
Wewe
Bana. Wewe.
Oje.
Karibu.
Asante.
Oh, mkwe. Karibu pita. Tulia kwanza bana.
Zalia.
Ah, nzuri habari.
Safi, wazima.
Salama za kuwa nyumbani.
Safi. Dada vipi? Safi, anasemaje dogo? Gift.
Mwamkie mama mdogo.
Niamkie Gift.
Mwamkie.
Njoo kwanza.
Mwamkie, nenda kwanza.
Njoo niamkie. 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 Mara wako poa. Mbona utulia? Sasa hapo umenifanya. Ah?
Ah, vidonda tu hivi vinatoka toka.
Mkwe.
Ndio.
Ile siku kutoka kwenye kikao maana najua hata tukuelewana chochote pale.
Ah, ndio.
Tulipotoka pale na yule mume wangu pale alileta vurugu. Lakini kwenda kule, baada ya kwenda kule namtuliza mume wangu ila akanipiga.
Amekupiga tena.
Eh.
Pole sana.
Mimi nishapoa mkwe.
Hivi huyu Ayubu ana shida gani?
Mimi namshangaa mume wangu, yaani amebadilika ghafla. Mimi nashindwa hata kumuelewa.
Ongea na mdogo wako. Ajirekebishe. Atamuumiza mtoto wa watu.
Nimekuelewa sana mke wangu. Lakini kabla ya yote mimi niseme mkwe, pole sana.
Mimi nishapoa mkwe.
Lakini vile vile katika hili naomba unisamehe mimi kwa niaba ya familia.
Mimi nimewasamea wote, najua nyinyi hamjanikosea, ila alonikosea mume wangu.
Nashukuru sana kama utakuwa umelielewa hilo. Lakini kitu cha msingi pia katika kipindi hiki unatakiwa kuwa mvumilivu sana.
Mimi nitavumilia.
Kwa sababu ukivumilia utakuwa umetusaidia sisi wanafamilia, lakini pia utakuwa umemsaidia sana Ayubu. Ayubu ana matatizo. Lakini ni kuahidi tu kwamba mimi nitakaa na ndugu zangu hawa na tutaliongea hili, yatakwisha tu.
Mimi nitavumilia mkwe.
Nashukuru sana.
Nitakuelewa.
Mimi nashukuru sana kama utakuwa umenielewa.
Mimi naenda mkwe. Dada.
Ukuja kuchelewa?
Sikuja kuchelewa, nikuja naye wewe.
Karibu sana.
Asante.
Yeah. Mimi bado niko nyumbani. Na mimi tutakutana tu. Tukutane baadaye. Ah, poa. Bwana mkubwa, tumeitana hapa. Nilikuwa na masuala yetu ya biashara. Sababu biashara ile ambayo tulikuwa tunaifanya mwanzo mpaka sasa hivi naona kama inayumba yumba hivi. Kwa hiyo niliona cha msingi tu bora tubadili biashara, tuingie biashara nyingine, huenda mambo yakakaa sawa. Sijui kwa upande wako unasemaje?
Ni wazo zuri lakini tunapoingia kubadili biashara, tuangalie na biashara ambayo tunayo. Kama biashara ambayo tunayo inatupiga shoti, na maana pia biashara mpya nayo tutafeli zaidi hapo ambapo tumeanza kufanya. Kwa sababu gani? Yote ya yote, acha tuombe Mungu tuone inakuwaje, sababu kipindi kinacho kigumu sana.
Basi kama hivyo itakuwa fresh, sio mbaya. Na kuna jambo moja Atumbue alinipigia simu, aliniambia kwenye majira ya saa moja moja hivi, Ni ya leo, saa 1 leo ya usiku, yani wa leo, inahitajika tukutane kwake kule, yani mimi na wewe.
Ya leo. Sawa, haina shida, tutaenda kumsikiza na yeye ana changamoto gani. Haya, tutaenda tutamsikiza na yeye anasemaje. Maana kipindi kigumu, inawezekana na yeye pia ana changamoto yake juu ya swala ambalo tunalizungumzia sasa hivi.
Sawa sawa.
Huwezi jua, kwa hiyo kama vipi tutaenda kumsikiza.
Basi haina shida.
Haya, poa.
Sawa, poa.
Soro.
Eh.
Samia kaenda.
Usijui.
Ah, Sister Samia. Karibu.
Haya.
Karibu kabisa dada. Karibu.
Haya baadaye.
Sister sasa hivi. Safi, karibu dada.
Vipi za biashara?
Ah, safi, tunashukuru tunaenda vizuri, si unaona?
Naona mambo sio mabaya maana.
Ah, karibu kabisa dada.
Haya, hebu tuende pale kwanza kwa sababu panajua.
Ah, pale. Basi na shida. Karibu kabisa dadangu.
Ah, naona mambo sio mabaya.
Da, tunashukuru mambo sio mabaya vile, unaona?
Maana dukani umejaza yani. Kwa kweli siwezi.
Sister bwana. Ndio hivyo dadangu, nashukuru. Ah, mambo sio mabaya.
Sio yule mjinga yule. Sijui zile pesa sijui kafanyia nini.
Ah, wewe kaka Ayubu bwana.
Yule mtoto mpumbavu.
Da.
Yaani mshenzi kabisa.
Ujui?
Ndio.
Wewe ulikuwa wapi alipoondoka?
Alipotoka mimi hajaniaga. Baba, mimi ni mwanafunzi na nahitaji kusoma. Ni magomvi hayo ni bora yaishe, hayana maana yoyote. Ni bora nisomeshe mimi niwe daktari nikuonyeshe wapite. Mtaumizana mkaenda mbali, nakuomba blaza.
Vizuri sana mdogo wangu, una akili sana. Nani kakufundisha?
Hajanifundisha mtu, sababu mimi ndio nakuomba
Sasa kwa nini unanishauri ujinga kama huu? Mimi na wewe mkubwa nani?
mkubwa.
Kwa hiyo ninachopanga mimi cha upuuzi au si? Eh?
Ndio.
Sasa sikia, wewe bado mtoto sana. Ninachofanya mimi huwezi kukielewa. Kwa hiyo siku hizi ushakuwa kunipa ushauri mimi, au si?
Soma ni mkubwa, sasa nakuomba tu mkubwa.
Mimi na wewe mkubwa nani? Kwa hiyo mimi sina akili. Unaungana na dadako kunitoa mimi akili, au si? Sina kuuliza.
Sasa naifanya na akili. Sasa mimi nakuomba magombe haya yaishe.
Nimekwambia wewe mtoto, mimi na wewe mkubwa nani?
Mkubwa wewe.
Sasa unachoongea hivyo unaongea kwa sababu gani? Wakati mimi ndo mkubwa. Mshenzi, sitaki nikusikie, sawa? Sitaki nikusikie siku nyingine.
Sio nataka nikusikie blaza. Yaishe mambo hayo.
Kumbe wewe mtoto mshenzi. Kuna mtu anakuja kitu ndani, au si? Wewe hujui kama hivi kwenye hili ghetto mimi ndo konta. Sasa ngoja. Wewe. Nenda kwa baraka. Kwa mwelekeze sawa. Sasa hapa mshenzi sitaki nikusikie siku nyingine. Tunaelewana?
Shida nini bwana? Mtoto mdogo sana.
Sasa kumbe nyinyi mnaungana na sister wenu au si? Kwa hiyo mnachoongea mimi cha upuuzi. Eh? Mnachoongea mimi cha upuuzi?
Mtoto mdogo sasa ungemsubiri mwenyewe sister ndo kumuelekeza.
Kumbe nyinyi washenzi mnaungana na dada yenu au si? Eh? Nenda
Unajua kaka Ayubu, ukiwa unamwaza muda wote utavuruga akili yako. Kwa hiyo dadangu, wewe tulia. Achana naye.
Yaani yule mtoto
Vipi? Ayubu? Basi msikilize kwanza, usikize anasemaje.
Wewe Samia. Uko wapi?
Nipo hapa dukani kwa Kasoro.
Sasa mimi nahitaji changu.
Unasema?
Sasa mimi nahitaji changu.
Mimi pesa siwezi kutoa.
Sasa mimi changu napata nahitaji. Na washenzi wako mimi nishawakanyaga hapa nyumbani. Kwa hiyo ukifika watakwambia.
Nini?
Wewe si mtoto wa kike tu, nataka nikuonyeshe kama mimi nani.
Anasemaje?
Na wewe dogo unazingua. Haya mambo ya wakubwa, kwa hiyo kausha, fanya mipango yako, sawa? Acha kwenye majanga bila sababu.
Ndugu zako kashawapiga.
Unasema?
Eh.
Hivi huyu Blaza Ayubu huyu ana akili kweli? Sister, naomba nisikilize. Ngoja kwanza mimi nifunge duka nimwendee kule kule nyumbani kwake.
Hapana, hapana.
We sister amna sister.
Usiende, hapana, hapana, mimi nakuomba usiende. Hapana. Usiende.
Amna dada.
Nisikilize basi, usiende. Achana naye yule mpumbavu. Usiende bwana, usije mkaleta ugomvi, sawa?
Chozi la familia, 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 chozi la familia.
Sisikii vizuri. Mwili unaniuma hatari. Kichwa kwa kinavyoniuma. Ila nahisi tu itakuwa mafua, hata sio makubwa.
Mwenye mwili unaniuma. Jana mwili unaniuma. Jana nimeenda shamba nimelima, nimelima, nimelima mpaka mwili unaniuma.
Kumbe wewe kujitakia.
Sasa je?
Kulima mwenyewe kwa kujifunza kama umeambiwa na mtu ulime.
Nimelima kweli. Unajua nimelima.
Ah, mimi hata sikupi pole tena uumwa. Hata sijala na nini mimi mwenyewe hapa unavyoniona. Yaani mimi ninavyojisikia kesho siendi koko. Toka kumbe kuuzoka kwa mwenyewe. Wewe unalima unajifunza ulime ili umalize.
Sasa je, utabaki padogo.
Eti padogo tu bora hata sikulumia.
Nataka nimalize.
Kwambia naumwa hata kaoi kitandani.
Nataka nimalize.
Bana, mimi natoka hapo.
Nenda mume wangu.
Nenda kwenye mizunguko yangu.
Haya, baadaye.
Sawa.
Najua mwenyewe na kesho uende kama jijini kwa maji usije kujiumiza.
Vipi bwana?
Blaza Ayubu nimemkuta.
Umemkuta yuko ndani anaangalia TV. Vipi?
Nisikilize bro Nembo. Blaza Ayubu ametoka hapa amekuja nyumbani kule, amempiga Jeyala na Nasolo.
Ayubu.
Kwa hiyo shida yangu mimi namtaka Blaza Ayubu.
Hivi huyu Ayubu ana matatizo gani huyu? Huyu mwana mtoto anataka kwa balaa huyu.
Naomba unisikilize blaza.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Nasolo ni umri wake ni mdogo sana. Sijui unanielewa vizuri. Hivi kiakili timamu kweli Blaza Ayubu akumpiga Jeyala na Nasolo? Kwa sababu Nasolo amempiga mpaka ameumia. Sijui unanielewa. Kwa hiyo shida yangu mimi nataka Blaza Ayubu ili nimuulize kwa nini amempiga Nasolo.
Sasa nisikilize, mimi nimekuelewa. Lakini ulivyofika hapa na jazba hivyo, tukisema tumuite Ayubu afike hapa, mtapigana. Mkipigana sasa hilo ni tatizo hilo. Cha msingi wewe rudi nyumbani, tutaweka kikao, tutazungumza, yataisha haya. Umenielewa? Mkipigana sasa ni matatizo hayo.
Ainiingia akilini, ainiingia akilini. Naomba unisikilize Blaza Nembo. Kama kuna kitu anadai, basi aendelee kudai, sio mpige Nasolo kwa sababu Nasolo na mambo ya kudai tofauti kabisa. Nasolo hahusiki. Sijui unaelewa. Blaza, naomba nikwambie kitu, tusiongee mambo mengi. Shida yangu mimi, naomba unitie Blaza Ayubu.
Ayubu akifika hapo mtapigana, nisikilize mimi nielewe, mtapigana.
Blaza.
Oya, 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 mbona makelele mengi vipi zile? Wewe mwache, mwache, mwache. Oya, mwache kwanza, mwache, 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 mwache.
Naomba uniache kwanza Blaza.
Mwache, mwache, mwache.
Niache. Mwache. Naomba mniache bwana. Tulia.
Oya, mwache kwanza, mwache dogo. Mwache, mwache.
Tulia.
Wewe dogo. Oya, semaje?
Hebu tulia. Hebu tulia.
Mwache kwanza, mwache, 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 mwache.
Mwache. Shemeji, naomba niache kwanza shemeji.
Kiangu niache. Wewe niache.
Niache kwanza.
Wewe Nembo mwache, mimi nataka nimuonyeshe kwa sababu muda mrefu nilikuwa naongea mimi nasikia.
Yaani nakutafuta sana katika watu ambao nakutafuta mimi namba moja.
Mwache, mwache Nembo, mwache, mwache.
Sijui unanielewa sijui. Kwa sababu mimi nafurahi kinoma.
Mwache. Kiangu niache. Niache.
Nakwambiaje?
Mwache.
Nakwambiaje? Wote ingia kwenye anga zangu.
Dogo bwege ni shenzi nini? Mwacheni kwanza nimuonyeshe.
Sasa nakwambiaje? Nakwambiaje? Hapo bado nakwambia.
Mwacheni nimuonyeshe, mwacheni.
Wewe simu yangu.
Wewe mtoto sana.
Bado utaingia kwenye anga zangu.
Wewe tulia, nisikilize.
Baridi.
Rudi nyumbani. Rudi nyumbani.
Wewe dogo unajifanya kipi?
Rudi nyumbani. Rudi nyumbani.
Unajifanya kipi dogo?
Yaani katika watu ambao wamepinda na mimi nimepinda.
Baridi. Wewe umepinda
Sawa.
Wewe rudi nyumbani.
baridi. Hapo sawa wewe.
Hii kesi haishii hapa. Mimi nitadili na wewe.
Wewe rudi nyumbani. Sawa, wewe rudi nyumbani.
Mimi naondoka.
Dogo bwege kweli. Na wewe Nembo kausha haya kuhusu kausha.
Mbona kama unaleta matatizo kwenye hii familia? Wewe kila kukicha wewe.
Nembo na wewe mtu mzima kabisa ilijua uko pamoja nami kumbe wewe mshenzi.
Sasa ndio pamoja nawe kwa misingi hiyo.
Kumbe Nembo na wewe mshenzi uko pamoja na yule dogo.
Sio mchezo.
Bwege. Na nyinyi washenzi mwachane na mimi kabisa. Wapumbavu, maneno yasema wahusu mwachie. Shenzi.
Unaona sasa? Mimi hapa nilikuwa sikuingilia. Sawa? Unaona sana yanatokea.
Chozi la familia, chozi la familia, chozi la familia.
Mimi kuna show anachukua. Na hiyo show yenyewe changamoto. Sidhani kama utakuja kunipa ushauri mzuri. Ah, maliko kama nipata ushauri mzuri hapo ni show ambazo za kawaida. Ile show yenyewe ndio kidogo tunajua. Da, kama mambo yuko kwenye matatizo unajua.
Show gani labda?
Yaani hiyo show kwamba ni blaza yetu. Na ukiangalia kwamba mwenyewe mazingira yetu kwa unajua kwamba mzee hana siku nyingi sana kwa fariki.
Blaza wenu gani?
Ayubu, blaza Ayubu tunamfahamu.
Ah, yule mshikaji alirasta
Mshikaji yeye ana rasta hivi. Yule blaza siku hizi kabadilika na hata sijui kwa nini. Lakini kinachombadilisha kwamba kikubwa yeye kwamba wakati marehemu mzee anafariki pale kuna kiasi fulani alikiacha pale home.
Ndio.
Kwa kujiendeleza wenyewe kimaisha, sawa. Kwa hiyo kile kiasi alicho wakati amekiacha alikigawa baadhi ya kiasi. Kwa kila mtu alikuwa na cha kwake, sawa. Kiasi cha milioni 1. Umeona? Kwa hiyo kile kiasi yeye mzee tukatumia tumia vitu, kwa hiyo kashamaliza. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi arudi pale nyumbani kwa sister, anahitaji kiasi kingine hapo. Anahitaji kwamba kile kiasi ambacho kilichokuwepo benki kachukuliwe, kivunjwe, kila mtu achukue cha kwake, akatumia anachokihitaji yeye mwenyewe.
Kwa baada ya kuona ile ya kwanza imeisha, anataka tena kiasi kingine ambacho kitamsaidia baadaye.
Yule brother amefika pale home jana na kamkuta dogo yule mdogo wangu na solo tunamfahamu.
Mtofsilo mtu mifupi dogo.
Kamkuta mwanangu kaanza kumtandika. Anasema nataka dada yenu Samia, nataka Samia, nataka Samia, nataka Samia. Kwa hiyo mimi nilikuwa zangu chumbani nimesizi. Mimi nasikia kama ugomvi kama kuna mtu anapigwa. Unaona, nikiingia pale sebuleni nakuta yule dogo anampiga, sawa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaenda kumtoa yule brother. Mwanangu nimekula bomba, unajua vile.
Hii
Kanisheni da sio poa mwanangu, yaani kanitimba. Umkono mwanangu mimi mwenyewe unaniuma, si unauona huko? Sawa.
sasa nisikilize.
Ndio.
Yaani yule mshikaji siku nyingine ukiona anazingua, una bonda.
Ah, kubwa ni black tatizo.
Hilo sio tatizo mdogo wangu, hilo sio tatizo.
Au sio?
Wewe una bonda ili usimjali sijui baba sijui nani, wewe bonda mdogo wangu.
Da.
Siku nyingine afanye tena.
Basi fresh nimekuwa nitajaribu siku nyingine.
Kwa ndo hivyo. Yaani angalia na vitu ambavyo anavifanya.
Ah, sawa, kama naangalia kwamba kikubwa sisi tumelelewa kwenye maadili mazuri. Kwa hiyo kwamba hizo show za ugomvi mara nyingi kusani. Kuna mimi natoa ajabu kwamba yetu katika familia ile yeye amejitokeza mtu wa ugomvi. Kwa hiyo kusema ukweli, mimi nataka kusema hata sielewi mwenyewe nafanya kitu gani mpaka dakika hii.
Yaani ndio hivyo. Yaani wewe ukiona anakuzingua, wewe usijali sijui umelelewa kwenye maadili gani sijui. Kuna muda mwingine unakwenda alafu una
Oya mwanangu vipi babu?
Sasa nini sasa?
Kwenye zamu yako sasa.
Mimi nasikiki wewe vipi wewe?
Oya, zamu ya kwangu wewe umepiga shoti napiga mimi babu.
Wewe unachukuliaje dogo? Zamu yako kwanza, zamu yako tumecheza babu wewe vipi wewe?
Sasa wewe unasemaje sasa?
Wewe unachukuliaje?
Sasa wewe mtu
Wewe
Apigwe wewe.
Tulia dogo. Oa mwacho. Oa kapteni tulia.
Wache kidogo.
Tulia baba. Mdogo mimi namsumbua mdogo. Wadogo. Wadogo usilete mambo pumbavu wadogo. Wadogo. Oa wadogo. Oa tulia. Oa tulia.
Wadogo. Wadogo usinisumbue. Mimi nakusimu mjomba. Tulia. Mjomba nakuvuruga tulia. Tulia mjomba tulia. Tulia. Tuondoke mwanangu.
Yule dogo anazingua. Sawa je?
Basi fresh, mimi nimekuelewa kwamba kikubwa naye pia mimi nielewe nini unachozungumza, sawa?
Sawa, mimi nakuelewa sana.
Eh.
Nakuelewa sana ila yule dogo juzi.
Ndio.
Niko kwenye table pale. Mwanangu kanizingua. Kanizingua watu kashikashika huyo anaondoka. Sema leo.
Ndio.
Leo mimi ndo kaniingia.
Mimi nachokuomba kwanza wewe mkaushie. Alafu bado mtoto mdogo, hata mwenyewe ukimwangalia unamuonaje?
Vipi je?
Fresh mambo vipi? Mwanangu yuko wapi huyo?
Ah, mimi simetoka kumtuliza yule dogo yule.
Ah, pale kwenye vurugu.
Nishamuelekeza, ameelewa, yani ametulia sasa.
Ah, basi kwa umeshaweka sawa kutokana na mpangilio hapa kapteni kwamba kikubwa mkaushie. Au mwenzangu unaonaje?
Kwa hiyo ndio hivyo yule hivyo hivyo yule mtoto mdogo tu yule kwake. Kwa hiyo yani mimi na
Poa, tulia mwanangu Nyemba. Yule dogo sawa sawa kiumri. Mimi mzee, lakini yule dogo ananichukulia mimi hize.
wewe hilo
Sasa basi, akishaingia kwenye mkono wangu, mimi atanielewa kama mimi nani.
wewe kapteni tulia, yani
Yes anaitwa Mandonga, yes Mandonga.
Mandonga.
Atakutana na mimi sasa. Mimi si dembe hize, mimi dembe si hize.
Sasa
Atakutana na mimi. Mimi mwenyewe sielewi.
we sawa, we dembe. Oa.
Alafu mazingira yote wananifahamu kama mimi nani, sawa? Wananijua kama mimi nani. Wewe mwenyewe unanifahamu mimi.
Mimi nakufahamu, umesikia kapteni? Yaani we kapteni kaushie yule si mtoto mdogo tu yule. Bunju tuliangalia lilivyovimba kwanza. Yaani unene tu ule ubonge tu ule ndo unamsumbua.
Wewe sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua kwamba ukiona unaongea sana ukiwa jazba, sometimes kuna vitu fulani unavipoteza, sawa? Kwa hiyo nitachotegemea ni kuombe, sawa? Mimi dogo mimi nitamtafuta. Unaona? Nitamtafuta, nitakaa naye sehemu, nitamuelekeza, afu baadaye nitakuja kutafuta wewe au naweza nikamtafuta kati niko na wewe na Nyemba hapo, tukamtafuta, tukakaa naye, tukaongea naye, tukamaliza hii show.
Wewe je, unasemaje?
Afu hii show mwana nyepesi.
Yaani chui mweke na mbuzi chui.
Yaani wewe sikiliza. Yule mdogo mbona ananyooka tu yule.
Yaani kitu ambacho nacho kinajua hakiwezekani, kama mimi nakuelekeza hivyo.
Yule dogo ananyooka tu anakaa fresh tu.
Unaona? Kwa hiyo kikubwa mimi nielewe, mimi si mwanao ananikubali.
Haizi kunyoka mwenyewe pako mnyooshe. Inatakiwa anyooshe.
Sasa ndo hivyo. Sasa kunyosha kwenyewe sio kumpiga.
Eti, mimi nikubali au nikubali?
Mimi nakukubali na nakuelewa kinyama.
Sasa kitu. Kwa hiyo mimi yaani hiyo show mimi naimaliza, umeelewa?
Mimi sikupingi.
Mimi show naimaliza. Kwa hiyo sio na wasiwasi kuhusu mimi, sawa? Midogo namstua na nakuletea au tunaongea naye na mipango tunaweka sawa, show tunaimaliza. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Alafu wewe bado mtoto mdogo unategemewa.
Basi poa, haina noma mwanangu.
Eh, kwa hiyo ndo hivyo.
Oa, yaani wewe ndo hivyo, wewe kausha.
Eh.
Poa, haina noma.
Kwa hiyo usiwaze mwanangu.
Yule dogo ndo chalii tu, yani mkaushie.
Chozi la familia, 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 chozi la familia.
Ah, sister.
Abe.
Naona unafanya usafi hapa.
Eh. Karibu.
Sasa hivi.
Safi vipi?
Nashukuru. Vipi hali?
Nzuri za huko kutoka hapo.
Uko amani.
Karibu.
Bana sister, mimi nimekuja wewe. Na matatizo kidogo ambayo nataka unisaidie.
Shida gani?
Bana, mambo yangu kwa sasa hivi kidogo yamekaa tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji uniazime kiasi cha pesa kwenye hiyo pesa ambayo ipo kwa niaba ya familia, uniazime niweze kufanyia mambo yangu, ila nitarejesha nikishafanya mambo yangu akikaa sawa, nairejesha hiyo hela na azima. Unanielewa? Na azima nikifanya mambo yangu yakikaa sawa na kurejeshea hiyo pesa. Siwezi kufanya kama anavyotaka huyu Ayubu. Sijui unanielewa?
Nakusikia.
Yeah, mimi lengo langu ni kuiazima afu niweze kuirejesha baadaye. Unanielewa? Kidogo sasa mambo yangu yamekaa kaa ovyo ovyo, si unajua?
Kwa ndo hilo.
Haitowezekana. Mimi siwezi kutoa pesa nikakupa. Msimamo wangu bado uko vile vile.
Kwa nini?
Siwezi kabisa. Nadhani umenielewa.
Sasa hapo sister, hapo sasa unafelisha.
Sio kama nakufelisha, ndio hivyo. Siwezi kutoa pesa nikakupa.
Sasa sister, hapo sasa unazingua tena.
Sio kama nazingua, ndio hivyo. Siwezi kutoa mimi nikampa mtu.
Hapana. Nisikilize sister. Lengo langu mimi ni kuiazima hiyo pesa, nifanyie mambo yangu. Nadhani kwamba baada ya muda naweza nikairejesha hiyo pesa, mambo yakawa fresh tu. Sasa mbona umeshindwa kunielewa?
Siwezi kutoa. Nadhani umenisikiliza hapa, umenielewa. Na unaweza kuondoka.
Bana sasa sister, hapo sasa ndo unafelisha sasa.
Kama ndio kimekuleta hivi. Haiwezekani kabisa.
Basi sawa, sawa.
Sawa, salimia.
Sawa, mimi naenda. Bana blaza. Mimi uje huu nilikujia wewe na kuja kwangu nilikuja kukueleza kuhusu huyu kaka yetu huyu Ayubu. Bana, wewe ukiwa kama kaka mkubwa, kaka wa familia, mimi nilikuwa najaribu kufikiria kuwa ni bora tu ungefanya mpango mkachukua hata kiasi kidogo tu mkampatia ili kuweza kufanya tu yeye aweze kutulia, kwa sababu saizi tunaona kwenye familia kunataka kuingia vitu ambavyo vitakuja kuharibu mipangilio ya familia yetu. Kwa hiyo ukiwa kama kaka mkubwa, ilitakiwa ili ulifanyie kazi ili kuweza kuepushwa matatizo. Bana, nilikuwa na hilo ambalo nilitaka uweze kulifanya.
Sawa. Nimekuelewa. Una jingine?
Jingine ninalo ambalo linanisibu mimi mwenyewe ni nilienda kwa Sister Samia kidogo, nimeyumba kidogo na mipango yangu tu kuhusu hata na familia yangu kidogo, kuna mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo nilimfuata Sister Samia nikamwelekeza, bwana, nina shida, nahitaji niazimwe kiasi kidogo niweze kutatua mambo yangu, alafu nikishakaa sawa nitairejesha hicho kiasi ambacho nilifikiria kuazima. Ila alichonijibu sijakipenda, kaongea sana kwamba bwana, nao unataka kuwa kama naye huyu Ayubu, mbona hivyo sasa? Nikamwambia bwana, mbona mimi tu nilikuwa tu na lengo la kuazima tu, nikishafanya fanya mambo yangu narejesha. Ila aliongea sana, aliongea sana sana, nikaona isiwe mbaya sana, bora tu nikufuate wewe kama mkubwa, nikuelekeze hili nijue wewe utanisaidia vipi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini labda nikuulize kitu kimoja. Unasema kwamba ulipokwenda kwa Samia hakujibu vizuri. Wewe unahisi kwamba amekuonea?
Kiukweli kwa alichonijibu sister, mimi naona kanionea, kwa sababu mimi nina matatizo yangu na kama nilivyosema kwamba sina mipango kama vile anavyotaka huyu blaza Ayubu. Mipango yangu mimi ni kwamba ni lazima hicho kiasi cha pesa nifanyie mambo yangu, nikisha feti mambo kikaa sawa nitakirejesha. Kwa hiyo sister naona kama kajibu vibaya.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Yeye hajakujibu vibaya. Isipokuwa wewe unaona kwamba amekujibu vibaya kwa sababu wewe ulikuwa na msimamo wako ulipokwenda pale. Lakini Samia amekujibu wewe kulingana na misingi na misimamo ambayo marehemu mzee ametuachia. Nyie mlipokwenda kule hamkufuata taratibu. Sio wewe tu, hata huyu kaka yako nani Ayubu, wote hamkufuata misingi ile, kwa sababu misingi ya matumizi ya ile pesa ni kwamba tatizo lolote lazima litambulike katika familia kwanza. Baada ya hapo basi matumizi ya ile pesa yaamuliwe na familia nzima, na sio kujiamulia tu wewe mwenyewe kwamba kwa kuwa nina shida basi niende nikaichukua ile pesa. Kwa hiyo wakati mwingine wanajibu hivyo kwa sababu wanaamini kabisa kwamba nyinyi mnamdharau yule kwa sababu ni mtoto wa kike. Sasa hata mimi sijapenda, na nikwambie ukweli kwamba katika hili msimamo wangu mimi uko tofauti na nyinyi. Mimi niko pamoja na Samia katika hili. Sijui kama unaelewa vizuri. Lakini nikuulize swali. Wewe umeshawahi kuja hapa kwangu ukaniambia kwamba Blaza, mimi nina shida alafu nikashindwa kukusaidia.
Hapana. Kwa hiyo kamkubwa nao namuunga Sister Samia.
Sana.
Ila sasa kamkubwa, mimi sikufikiria kama nitafika hapa kukueleza hili ambalo mimi linanisibu kwa matatizo yangu. Niliamini tu utaniunga mkono, sikufikiria kama utakuja kumuunga mkono Sister Samia ili mimi nisiweze kusaidiwa na hili tatizo ambalo linanisibu. Nikajua utaniunga mkono mimi na tukiwa kama sio watoto wa kiume uweze kunisaidia nifanye mambo yangu, ila nashangaa tena na wewe unamuunga mkono tena Sister Samia ili mimi tu nisiweze kusaidiwa sasa.
Nembo, naomba unisikilize. Unajua ninachokifanya mimi sio kwamba namsapoti Samia. Sijui kama unanielewa vizuri. Ninachokifanya mimi ni kusimamia ile misingi na misimamo na taratibu zote ambazo marehemu mzee ametuachia. Hapo tu. Na hata wewe unafahamu hilo. Sasa nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe usione kama Samia amekuonea wewe au labda mimi ninachokifanya labda ni kutokusikiliza na kukujali wewe. Hakuna hata mmoja kati yenu ambaye mimi simjali. Hata huyo Ayubu namjali sana, namsikiliza sana. Lakini shida ni kwamba mnafuata taratibu zile ambazo marehemu mzee ametuachia. Lakini kama haitoshi, wewe si una shida.
Yeah.
Shida yako wewe, njoo kesho kutwa. Mimi nitakupa hiyo pesa, utaenda kutatua tatizo lako kwenye familia yako.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila bwana nilikuwa na matatizo sana.
Nembo, una matatizo ni kweli. Yaani wewe kweli kabisa una matatizo. Lakini hayo matatizo yako nimekwambia, hebu njoo kesho kutwa nitakupa pesa. Sasa hapa unanidhihirishia kwamba kumbe shida yako wewe haikuwa ni pesa ya kusolve matatizo ya familia yako. Isipokuwa ulichokuwa unakitaka wewe ni sawa na kaka yako Ayubu kwamba lazima ile pesa ndio itumike. Sina kwambia uje kesho kutwa hapa, sasa inashindikana nini?
Sawa, mimi nimekuelewa, ila bwana blaza ndio hivyo. Sijafikiria kama nawe blaza ungefikia kuzungumza hayo, ila basi sawa, mimi naenda, ila ndio hivyo matatizo ninayo.
Hapana, huna sababu ya kulalamika. Cha msingi wewe nenda. Tena mwambie na Ayubu, hebu acheni hiyo tabia ya kuendelea kumsumbua Samia.
Sawa.
Mkiwa na shida basi hebu njoni hapa kwangu. Mna tatizo lolote, hebu nishirikisheni mimi. Hawa vijana bwana, hivi wamebadilika wapi? Mbona marehemu mzee ametuachia misimamo mizuri kabisa, lakini mwisho wa siku leo wanaonekana wanabadilika. Tena wamebadilika ghafla, sielewi hata sababu ni nini.
Chozi la familia, chozi la familia, chozi la familia.
Zamatu na dada Samia. Jana mimi nilienda kwa kaka Ayubu nyumbani kwake. Nilienda kule, kiukweli tumegombana na tukafikia wakati tukaingiana mpaka mlangoni kwa kitendo alichokifanya cha kumpiga Jeyala na Nasoro. Kwa sababu naona kadri siku zinavyozidi kwenda na mambo yanazidi kubadilika kwa makubwa zaidi. Lakini kinachonishangaza naona kaka, mambo yanayofanyika kama hayaoni bado uko kimya tu. Kwa hiyo kiukweli brother, mimi nashindwa kuelewa kakaangu.
Sawa, ulifanya vizuri sana kwenda kule, lakini kitu cha msingi ungekwenda kwa busara, ingekuwa ni vizuri zaidi kuliko hivyo ulivyotumia, ukaenda kwa hasira halafu mkapigana au mkazozana. Hiyo nafikiri sio nzuri sana kwa afya ya familia yetu. Unatakiwa ufuate misingi ile na misimamo ambayo marehemu mzee ametuachia. Sawa? Na hata mimi unaniona nakaa kimya, siwezi kukurupuka kwenye hili swala kwa sababu nikikurupuka inawezekana hata maadui wakatumia huu mwanya kutusambaratisha. Sasa sisi kama familia na kuomba punguza jazba, ili swala litakwisha. Sawa?
Sawa.
Au dada unasemaje?
Ni kweli, na wewe usingechukua jukumu zima kwenda pale, mnaanza kugombana, mnajaza watu, mnapigana, sio vizuri. Msikilize anavyosema kaka. Na usirudie tena.
Lakini pia jana Nembo alikuja nyumbani. Alikuja kunieleza shida yake kuhusiana na masuala ya fedha na akasema alitoka kwako.
Ni kweli alifika. Na mimi msimamo wangu bado uko vile vile.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Ni vizuri sana. Unajua ni vizuri sana kuishi katika misingi na misimamo ambayo marehemu mzee ametuachia. Sisi ni wamoja. Sisi ni ndugu.
Tukiwa tunatumia nguvu katika tunasema kutatua matatizo yetu kama familia, hata wabaya wetu watatumia huo mwanya kuweza kutusambaratisha. Kamwe tusithubutu kuruhusu tamaa za miili yetu ziweze kuendesha mawazo yetu. Kwa hiyo nawaomba tuwe makini sana katika hili, na niwaahidi tu kwamba tutayafanyia kazi haya yote yatakwisha. Sijui naeleweka vizuri
Mimi nimeelewa blaza.
au sio?
Nimekuelewa sana.
Nashukuru sana kunielewa. Basi unatakiwa kuendelea kushikilia huu msimamo, kwa sababu tukitikiswa na hawa vijana, maana yake ni kwamba tunaenda kuipoteza hii familia. Na mimi kama kiongozi wa hii familia sitakubali kwenda tofauti na vile baba ametuagiza. Mimi nawaomba sana tuendelee kupendana, tushirikiane, lakini tushikamane. Sisi ni watoto.
Chozi la familia, chozi la familia, chozi la familia.
Kwa hiyo wazee, kwanza mimi niwashukuru kwa kuitika wito. Lakini pia labda niwaambie kitu ambacho kimetufanya tukutane hapa sasa hivi ni kwamba kuna tangazo ambalo limetolewa na serikali na lenyewe linataka wajasiriamali wakubwa kwa wadogo, yani tuunde vikundi kwa ajili ya kuweza kupata mikopo ili kuweza kufanya biashara vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa nikaona kwamba kwa sababu bro hapa unafanya biashara zako hizi ambazo unafanya kila siku, lakini bro hapa vile vile na mimi najua kwamba na biashara zangu.
Sawa sawa.
Kwa nikaona niwaite tuunganishe nguvu, yani kwa maana ya kwamba tuunde kama kikundi, ingekuwa poa zaidi, alafu tukaenda kupata huo mkopo wa serikali ili tuweze kufanya biashara zetu vizuri. Sijui kama mnaelewa vizuri.
Umeeleweka.
Lakini niwapeni tu kwamba kwenye hili, kwa kuwa serikali imepania kwa boost, yani wafanya biashara wadogo na wakubwa, naamini kama tutachangamkia hii fursa, maana yake ni kwamba tunaweza tukafanya vizuri sana, afu mwisho wa siku tunaweza tukatoboa tena tukawa na maisha zaidi ya hivi ambapo tunapoishi sasa hivi.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo na nikaona kwamba ni vizuri nikikushirikisha brother hapa pamoja na bro, kwa sababu unajua nyewe kwanza niwaelewa, lakini isitoshe ni kwamba tunafanana katika biashara zetu tofauti na wale watu wengine. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba nilikuwa nimewaita hapa ili angalau tuweze kuunganisha nguvu zetu ili tupate hizo pesa ama tuchukue huo mkopo ili tuweze kufanya biashara zetu kwa uzuri ama kwa unafuu, tofauti na hivi ambavyo tunafanya sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Nikahisi kwamba nikiwaita niwalishe ili angalau tuweze kuboost biashara zetu kama hivi ambavyo tunaambia. Kwa hiyo ndio hivyo, lengo ni kwamba tuchangamkie hizi fursa.
Ndio.
Yeah.
Sema poa, tutalifikiria. Kesho, kesho kutwa tutaonana ile swala na imani litakasa.
Ndio. Au sio?
Tutakutana, tutapeana majibu ya hili.
Au sio?
Lakini kifupi ile swala naona linawezekana. Hatutafeli kwa hiyo.
Ndio bro.
Si ndio hivyo, sisi tuko pamoja.
Ndio.
Nadhani hamna kitu hapo cha kweli. Na kisha tutalifanyia kazi. Vitu vyote vinaenda kama vilivyo.
Ila zikitokea fursa nyingine tusikose kuambiana.
Yeah. Haina noma mwanangu.
Unajua sio kwenye biashara kubwa.
Poa poa sana. Ila tusipange kufeli wadau.
Haina shida, tuko pamoja.
Si unajua?
Haina kufeli.
Poa poa sana.
Mambo yote sawa. Na poa.
Poa sana.
Ndio hivyo.
Haina noma bro.
Ikitokea fursa nyingine tuambiane.
Au sio?
Unajua.
Haina noma, haina noma.
Chozi la familia, chozi la familia, chozi la familia, chozi la familia, chozi la